Bwana Yesu asifiwe. Amina. Free Pentecostal Church of Tanzania, FPCT Jimbo Dar es Salaam, leo hii tarehe 31 mwezi wa 5 2025. Mheshimiwa Askofu Mkuu Mchungaji Steve Mlenga, Mheshimiwa ndugu afisa utumishi Mchungaji Ambrose Odhiambo, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu mstaafu, ndugu maaskofu wa majimbo, ndugu wachungaji viongozi wa missionari, wageni wote wa bibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Utangulizi. Mheshimiwa Askofu Mkuu, tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha ujenzi wa ofisi hii ya awali unayoiona mbele yako ya Jimbo la Dar es Salaam. Pia tunashukuru halmashauri ya Jimbo la Dar es Salaam kuridhia ujenzi huu. Ujenzi. Mheshimiwa Askofu Mkuu, kiwanja hiki kina ukubwa wa mita 30 kwa 30. Kilinunuliwa na uongozi wa Jimbo la Pwani chini ya uongozi wa Askofu Asante Zambe wakati huo. Uongozi wa Jimbo la Pwani ulifanya harambee na kununua viwanja viwili, na wakati wa kugawa Jimbo la Pwani ndipo Jimbo la Dar es Salaam lilipewa kiwanja hiki na kiwanja kingine kimebaki kwa ndugu zetu wa Pwani. Jimbo la Pwani lilifanya sherehe, lilifanya harambee nyingine ambazo fedha zilizopatikana Jimbo la Dar es Salaam lilipewa mgao wa milioni 22 ambazo ndizo tulianzia ujenzi huu. Gharama za ujenzi wa ofisi hii ya awali wenye chumba cha askofu wa jimbo na choo chake, ofisi ya katibu na mtunza hazina, chumba cha vikao na vyoo viwili vya nje, hadi sasa umegharimu jumla ya shilingi milioni 38, ambapo Jimbo la Dar es Salaam limeongeza milioni 16. Baba Askofu Mkuu, tunategemea baada ya uzinduzi tutaendelea kujenga uzio na mpango mkubwa wa master plan kwa ajili ya jengo la ghorofa moja lenye ofisi na kumbi za mikutano. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, sasa karibu ufungue na kuweka wakfu ofisi ya awali ya Jimbo la Dar es Salaam. Naomba kuwasilisha. Amen.
Nafungua ofisi hii katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naiweka wakfu ofisi hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Free Pentecostal Church of Tanzania, FPCT Jimbo la Dar es Salaam. Ofisi hii ya awali imewekwa wakfu na Askofu Mkuu wa FPCT Mchungaji Stephen R. Mlenga tarehe 30 Mei 2025, Wafalme wa Kwanza sura ya 9 mstari wa 3, nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga. Amen. Abilisi.
Yes, naomba tupigie Bwana Yesu makofi mengi sana.
Kukushinda. Yesu.
Yes.
Unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu.
Wanaoamini Yesu amefanya wamshangilie.
Askofu Kipojo, karibu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema. Asante kwa ajili ya shughuli hii Baba ya uzinduzi pamoja na ubarikio. Mungu, tunakabidhi kila kitu mikononi mwako, upate kusimamia na kutawala kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu, amen.
Kuhubiri, kuhubiri Injili, kazi iliyobaki ni kuhubiri Injili, kazi iliyobaki ni kuhubiri Injili. Twendeni kuhubiri, kuhubiri Injili, twendeni kuhubiri, kuhubiri Injili, kazi iliyobaki ni kuhubiri Injili, kazi iliyobaki ni Wakimjia Yesu watapata amani. Twende wote tukahubiri Injili. Twendeni kuhubiri, Baba twende, kuhubiri Injili. Mama twende, Twendeni kuhubiri, haleluya. Kuhubiri Injili. Kazi Kazi iliyobaki iliyobaki, kuhubiri Injili. Kazi Kazi iliyobaki iliyobaki, kuhubiri Injili. Vijana twende, Twendeni kuhubiri, watu wote twende, kuhubiri Injili. Mavuno ni mengi, Twendeni kuhubiri, wavunaji wachache. Kuhubiri Injili.
Twende, twende, twende sote kanisa, Kazi
Kazi iliyobaki kuhubiri Injili. Kazi iliyobaki kuhubiri Injili.
iliyobaki Neno la Mungu linasema Yohana 9:4, inatupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Madali mchana, usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi, lazima lazima kutimiza agizo kuu. Mathayo 28:18-20. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina langu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kushika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Twendeni kuhubiri, kuhubiri Injili.
Baba twende, Mama twende,
Twendeni kuhubiri, Kuhubiri Injili.
haleluya. Kazi
Kazi iliyobaki kuhubiri Injili.
iliyobaki, Kazi
Kazi iliyobaki kuhubiri Injili.
iliyobaki, Vijana twende, watu wote twende, Mavuno ni mengi, wavunaji wachache.
Twendeni kuhubiri, kuhubiri Injili. Twendeni kuhubiri, kuhubiri Injili.
Twende, twende, twende sote kanisa, Kazi
Kazi iliyobaki kuhubiri Injili. Kazi iliyobaki kuhubiri Injili.
iliyobaki Tuhubiri Injili. Injili ni neno la Mungu. Nimefanya utafiti, watu huhubiri habari zao, wengine wanahubiri habari za wake zao, wengine wahubiri habari za waume zao, wengine huhubiri matatizo yao. Ngoja ni uwaase, hubiri neno la Mungu, hubiri habari njema, habari za Yesu, watu wamjie Yesu wapate wokovu. Injili ni maisha, ukiwa nyumbani, hata sokoni,
Hubiri Injili, hubiri Injili, watu wamjue Mungu.
Usisubiri spika, hubiri Injili popote mama,
Hubiri Injili, hubiri Injili, hubiri Injili, watu wapate wokovu.
Popote ulipo, acha maneno yako, hubiri Injili,
Hubiri Injili, hubiri Injili, hubiri Injili, watu wamjue Mungu.
Usiseme watu.
Baki ni kuhubiri Injili. Acha migogoro, acha maneno, hubiri Injili, watu waje kwa Yesu.
Asante sana, tuongeze makofi mengi sana kwa Yesu.
Mwambie jirani yako safi sana, mwambie safi sana namna hii. Na kama unanielewa wewe weka namna hii, kama unanielewa weka namna hii. Acha niimbe wimbo na mimi wangu mmoja. Weka mkono namna hii. Ukiweza nipe namna hii, kama ukiweza. Kama ukiweza nipe namna hii. Ngoja, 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 ngoja. Twende namna hii. Twende namna hii.
Watieni moyo vijana, taifa la kesho lenye nguvu ya nakwambia. Waambieni dhambi ni mbaya, kwa maana dhambi zote zinaua. Watieni moyo vijana, taifa la kesho lenye nguvu.
Yes. Hii ndo yenyewe hii. Hebu tumpigie Yesu makofi ya
Sasa moja kwa moja unena nasi kwa muda wote unaotaka mwenyewe, maana wewe ndio mgeni wetu rasmi.
Amen. Amen.
Karibu sana.
Asante sana. Amen. Asante sana. Amen. Amen. Asante sana. Ya kwanza kabisa ninamshukuru Mungu sana ambaye amenipatia neema ya kuja na kushiriki ibada hii maalum kabisa ya uzinduzi na usimikwaji wa jimbo letu la Dar es Salaam. Nishukuru sana kwa ajili ya askofu wa jimbo pamoja na makamu wake na kamati nzima tendaji ya jimbo la Dar es Salaam. Nishukuru sana afisa utumishi wa kanisa letu la FPCT pamoja na mke wake. Shukuru sana pia katibu mkuu mstaafu na Dr. Kaluzi ambaye yuko katikati yetu, naibu katibu mkuu mstaafu na makamu askofu jimbo la Kigoma Dr. David Nkone, maaskofu wa majimbo ya Tanga Mashariki na askofu ambaye anagawanya jimbo hili, jimbo la Pwani, maaskofu kutoka madhehebu mbalimbali mlioko mahali hapa, wachungaji viongozi wa serikali mlioko mahali hapa, washirika wote na wageni wote waalikwa, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nirudie tena kumshukuru Mungu kupata nafasi hii kuleta ujumbe na kusimamia uzinduzi na usimikwaji wa jimbo letu la Dar es Salaam. Na bila kupoteza muda, nataka tushirikiane maneno machache kutoka Biblia ambayo yapanga tuweze kuzungumza kwa pamoja kabla ya kuzindua jimbo letu na kuwasimika viongozi wetu. Kanisa letu la FPCT kama ambavyo umeambiwa limeanza muda mrefu, miaka hiyo ya 1932, ambalo lilikuwa linatambulika kwa jina la Swedish Free Mission. Sasa leo ukisikia FPCT ni kama unadhani ni dini mpya. Hapana, ni kutoka Swedish Free Mission ndio tumekuja FPCT. Kwa hiyo ni wale wale wa miaka na miaka. Mungu wetu apewe sifa. Nimeweka mambo matano ambayo nataka tuzungumze kwa mchana huu wa leo katika masuala ya uongozi. Tunapozungumzia mambo ya uongozi, kwa walimu wanaofundisha uongozi, uongozi una mambo mengi sana unaweza ukayazungumzia. Kuna mambo mengi sana unaweza ukazungumza kuhusu masuala ya uongozi. Na mimi leo nimeweka mambo matano, nitajaribu kuyazungumza kwa kifupi kwa muda ambao nimepewa, tuweze kukumbushana masuala muhimu katika uongozi. Yako mengi na yanafundishwa kwa namna mbalimbali. Nimeweka mambo haya matano ambayo nataka tushirikiane leo, kwa wale ambao ni viongozi na wale ambao tutakuwa viongozi, yanaweza kutusaidia katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Nimeweka jambo la kwanza ambalo tunazungumza leo ni uwezo wa kumtegemea Mungu, yaani kiongozi kuwa na uwezo wa kumtegemea Mungu. Hilo ni jambo la kwanza, uwezo wa kumtegemea Mungu. Na jambo la pili ni uwezo wa kuongoza, kiongozi kuwa na uwezo wa kuongoza. Na jambo la tatu, uwezo wa kujisahihisha. Jambo la nne, uwezo wa kutatua mambo magumu. Na jambo la tano, uwezo wa kupokea ushauri na kuupima. Kwa nini nimeona tushirikiane maneno haya au haya mambo? Kama nilivyosema, katika uongozi kuna mambo mengi sana na tunafundishwa mambo ya uongozi mengi mengi. Mimi nimekuwa kwenye madarasa mengi ya uongozi na mpaka sasa, na hayo yote ambayo nimefundishwa na hayo umeshafundishwa yote ni mambo muhimu kabisa. Na ili uendelee vizuri katika ufanisi wa uongozi, Najaribu tu kwa nafasi hii kukumbusha mambo haya matano kati ya yale mambo mengi ya uongozi. Jambo la kwanza ni uwe na uwezo wa kumtegemea Mungu. Kwa nini kiongozi kuwa na uwezo wa kumtegemea Mungu? Na ni kupata neema Mungu akuwezeshe kumtegemea Mungu. Unapokuwa kiongozi, mara nyingi kuna mambo mengi sana yanatokea katika uongozi. Na iwe ni uongozi wa kiroho, iwe ni uongozi wa kimwili au wa kidunia, kuna mambo mengi yanatokea sana ambayo taratibu sana yanaweza yakakutoa katika kumtegemea Mungu ukaanza kutegemea watu. Watu sio vibaya, lakini uongozi nimesema ni uwezo wa kumtegemea nani jamani? Mungu. Yaani unapata uwezo, unawezeshwa kumtegemea Mungu. Naona unaweza kukosa kumtegemea Mungu ukategemea wachawi, waganga wa kienyeji. Zinakuwepo namna hiyo jamani? Inakuwepo hiyo. Mtu anaacha kumtegemea Mungu, anategemea nguvu za giza. Tunakumbuka enzi za kina Sauli, wakina Nebukadreza, walikuwa ni viongozi hao, lakini walikuwa hawana uwezo wa kumtegemea Mungu. Wao walikuwa wanategemea miungu. Sauli aliacha kumtegemea Mungu akaenda kumtegemea mchawi wa Endor. Kwa hiyo ni muhimu sana kiongozi kujua kwamba ninahitaji kuwa na uwezo wa kumtegemea Mungu kwa namna na mazingira yoyote yale. Mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 20 mstari wa 28 anasema maneno haya. Matendo ya Mitume sura ya 20 kuanzia mstari wa 28 anasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Jitunzeni nafsi yenu na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Na kumbe kiongozi hasa wa kiroho unatakiwa kutambua kwamba ni Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu amekuweka kuwa kiongozi. Na hiyo inakusaidia sasa kuendelea kumtegemea Mungu. Wakati wote unapokutana na changamoto zozote, moyo wako, mawazo yako, wewe unaelekeza kwa Mungu. Ukifikia katika hatua hiyo, Mungu anakupa neema sana sana ya kufanya uongozi wako kuwa mzuri. Hapa mtumishi wa Mungu anawaeleza hawa viongozi aliowaita kwamba wafahamu ya kwamba wanapaswa kujitunza nafsi zao na kulilinda au kulichunga kundi ambalo Roho Mtakatifu amewaweka wao kuwa waangalizi, kuwa viongozi. Katika hali ya namna hiyo, huyo mtu wa Mungu au huyo kiongozi anakuwa na kumtegemea Mungu wakati wake wote wa maisha yake, na hiyo inamsaidia sana kuleta ufanisi mzuri katika kumtumikia Mungu. Nimesema hivyo kwa nini mtu amtegemee Mungu? Ni kwa sababu anaelewa kwamba uongozi huu ambao ninaofanya ni Mungu ameniweka. Hata kama wanadamu walihusika katika kuwekwa, kama tutakavyofanya leo kuwasimika viongozi wetu, lakini nataka watambue hivyo ya kwamba mbingu zimekubali na zimeruhusu wewe uwe kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo muda wote, wakati wote, huwa unamtegemea Mungu ambaye amekuweka kwenye hiyo nafasi. Ukimtegemea Mungu, Mungu atafanya lile kusudi ambalo yeye alikuwa amelikusudia. Mara nyingi sisi viongozi tunapoteza mwelekeo kwa sababu tunaacha kumtegemea Mungu. Unafikiri saa nyingine kutegemea wanadamu, saa nyingine watu wanapita kabisa nje kutegemea nguvu za giza, lakini wakati mwingine unaweza kutegemea uwezo ulionao, ni sawa, lakini hasa hasa uwe kiongozi unayefaa, ni vizuri sana kumtegemea Mungu, kwa sababu yeye Mungu ndiye amekuita kwenye hiyo nafasi, amekuweka hapo kwa kusudi lake, kwa mpango wake. Na unapomtegemea yeye, mara zote Mungu huwa anajitokeza kukusaidia, kwa sababu ni kiongozi amekuweka, na hakuweki kwa bahati mbaya, anakuweka kwa sababu yeye ana makusudi, yeye anajua kwamba sasa nimekuweka mahali hapo. Na mimi natamani sana wale ambao tu viongozi na wale ambao tutawaombea leo kwa jimbo letu la Dar es Salaam wawe wanajua zaidi kuongeza kumtegemea Mungu. Mungu wetu apewe sifa. Kumtegemea Mungu kuna mambo mengi tunaweza tukafafanua. Jambo moja ni kuzidisha mahusiano yako na Mungu. Hiyo ni njia moja ya kumtegemea Mungu. Unazidisha mahusiano yako na Mungu kwa njia gani? Kwa njia ya kulitii neno lake, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kusoma na kutafakari neno lake. Hiyo unakuwa na mahusiano, unaendelea kumtegemea Mungu. Unapokuwa na maombi kwa Mungu, maana yake unahitaji msaada, Mungu akuongoze katika mambo utakayokuwa unayafanya. Tukimwangalia Bwana wetu Yesu Kristo, pamoja na kwamba alikuwa Mungu, kama kielelezo cha uongozi, alipokuwa hapa duniani, maisha yake yote alimtegemea Mungu. Alimtegemea Mungu. Na katika Marko sura ya kwanza mstari wa 35, yeye asubuhi, alfajiri na mapema alikuwa anaenda mahali pa kusali. Kwa nini? Ni ili apate mwelekeo katika uongozi wake. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8 wanasema hivi, yeye Yesu siku hizo za mwili wake aliweza kumtolea dua, maombi, machozi na kulia yule ambaye anaweza kumuokoa na mauti, akasikilizwa kwa vile alivyokuwa mcha Mungu. Yaani maisha yake yote Kristo Yesu alimtegemea Mungu, na ndio maana akafanya vizuri katika uongozi wake. Ukisoma katika Yohana sura ya 8 mstari wa 28 29, anasema mimi sifanyi neno lolote isipokuwa ni lile nililolisikia kutoka kwa nani? Kutoka kwa Baba. Maana yake muda wote alikuwa anamtegemea nani? Anamtegemea Mungu. Na hata alipokuwa msalabani wakamwambia ulimtegemea Mungu basi jiokoe. Watu pia walijua huyu Kristo Yesu alikuwa anamtegemea Mungu. Ni vizuri kiongozi hata watu wajue huwa unamtegemea Mungu. Katika njia hiyo unaweza ukaongoza vizuri kwa ufanisi sana. Narudia tena, sio vibaya kuwategemea wanadamu, lakini hasa mtegemee Mungu. Yeye atakusaidia. Unapomtegemea Mungu hutakuwa na mashaka, hutakuwa na hofu, utakuwa na uhakika na kile ambacho unafanya na utaendelea vizuri. Mashaka na hofu zinawafanya viongozi wengine wanatoka katika mstari, wanaenda kutegemea sasa nguvu za giza. Sasa wanapotegemea nguvu za giza ndio wanatoka kwenye mpango wake Mungu. Ukimtegemea Mungu, Mungu hatakuacha. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, si mtu hata ajute. Yeye ukimtegemea, hakika yake atakuongoza katika njia iliyo salama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jambo la pili ni uwezo wa kuongoza. Jambo la pili, kiongozi unatakiwa uwe na uwezo wa kufanya nini? Wa kuongoza. Unaweza ukawa kiongozi lakini ukawa huwezi kuongoza. Sasa hivyo ni vitu viwili tofauti sana. Kuwa kiongozi ni swala jingine na swala la kuongoza ni jambo lingine. Leo tuna utata mkubwa sana tunaposikia labda kuna mtume, tunaposikia kuna nabii, tunaposikia kuna askofu, askofu mkuu, sijui kuhani, tunafikiri hayo ni maongozi. Hizo ni nafasi. Kuna tofauti ya nafasi, kuna tofauti ya cheo, kuna tofauti ya mamlaka, kuna tofauti ya madaraka, kuna tofauti ya mamlaka. Unaweza ukawa na mamlaka hiyo au nafasi hiyo au cheo hicho na ukaitwa kiongozi, lakini kuna swala la kuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa mchungaji wa tawi, kiongozi wa tawi, kiongozi wa parish, kiongozi wa mission, kwa maana kanisa la mahali pamoja, kiongozi wa jimbo, kiongozi mkuu wa kanisa, askofu mkuu. Unakuwa ni kiongozi, lakini kuna swala la kuongoza. Sasa hilo linahitaji kupata uwezo wa kuongoza. Tuna viongozi wengi sana, tuko viongozi wengi sana, lakini shida kubwa na changamoto tulionayo siku za leo, je, tunaweza kuongoza? Ndio maana kama viongozi tunahitaji kurudi kule kule kwa Mungu wetu, atupe uwezo, atuwezeshe kuweza kuongoza. Matatizo mengi Iwe ni kwenye makanisa, iwe ni kwenye jamii, taasisi mbalimbali. Matatizo mengi sio kukosa viongozi. Viongozi wapo, ni shida ya kuongoza. Ndio mgogoro mkubwa tulionao. Unamkuta kiongozi yupo, lakini yeye mwenyewe hawezi kuongoza. Kwa sababu gani? Anaweza akabaki, ninaweza nikabaki kwenye madaraka, kwenye nafasi, kwenye cheo. Si mimi hapa si askofu mkuu kwa sasa hivi wa FPCT. Naweza nikabaki hapa askofu mkuu. Hii ni nafasi kubwa kwa FPCT. Na inaweza ikanifanya nikabaki nayo hapo, nikawa nazungukia hiyo nafasi yangu. Na nataka mnitambue. Mjui mimi ni mchungaji kiongozi. Nani anataka kujua wewe ni mchungaji kiongozi? Watu wanataka kujua unaongozaje kwenye huo uchungaji wako kiongozi. Hamtaki kujua mimi ni askofu wa jimbo. Nani anataka kujua wewe ni askofu wa jimbo? Watu wanataka kujua unaliongozaje jimbo. Mimi ni askofu mkuu wa FPCT, iweje sasa? Maana unaonekana kila mahali. Watu hawataki uaskofu wako mkuu wa FPCT. Watu wanataka unawaongozaje watu. Na hii ndio shida kubwa kwa idara, taasisi, mashirika, nchi mbalimbali. Tuna viongozi kila mahali. Shida kubwa ni kuongoza. Nafasi zipo, watu wanazo, wanawaongoza watu. Mahali Yesu akaweka wazi akasema, ninyi ni viongozi vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake wanafanya nini? Hao ni viongozi lakini hawaoni. Kwa tatizo si kuwa kiongozi. Tatizo linalotusumbua, je, kiongozi unaweza kuongoza? Unaweza kutekeleza majukumu ambayo tuko nayo? Unaweza kuhimiza watu kufanya yale maamuzi tuliyoyaamua? Unaweza kusimamia sera, kanuni, miongozo na kuielekeza kama hivyo? Unaweza kusimamia vikao vilivyopangwa kwenye taratibu za uongozi? Hayo ndio masuala ya nini jamani? Ya uongozi. Sasa nyingine tunachanganya na tunajikuta tunapata shida na tunafika mahali ambapo tunashindwa kuongoza. Kwa hiyo kuwa kiongozi swala jingine, lakini swala jingine ni kuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Kiongozi wa kina mama, mwenyekiti wa kina mama wa tawi, parish, kanisa la mahali, jimbo, unafanyaje? Unajua unachokifanya? Au ulifurahia tu kura zilipopigwa ukawa mwenyekiti? Mwenyekiti idara ya Injili na Misheni ni sifa? Una mikakati gani? Ile iliyopangwa unaihamasishaje ili kufikia yale malengo yaliyotarajiwa? Kwa sio kuwa tu kiongozi, ni lazima uongoze. Na wengine wanasema kiongozi ni kutangulia wapi jamani? Mbele, kuonyesha njia na yeye akiwa ndani ya hiyo njia. Kuna viongozi ambao wananyosha tu, wanaelekeza njia hivi, lakini wao wenyewe hawawezi. Kwa hiyo tunahitaji kuwezeshwa, tunahitaji kumwomba Mungu atuwezeshe tuwe viongozi ambao tuna uwezo wa kuongoza. Lakini pia katika swala hilo hilo, kiongozi pia ni kuwatumikia watu, sio kutumikiwa. Ni kweli watu watakuheshimu, ni kweli watu wananiheshimu, wanakuheshimu kama kiongozi, lakini ujue kiongozi umeitwa uwatumikie watu. Yesu anasema mimi sikuja kutumikiwa, bali nimekuja kufanya nini? Kutumika, kuitoa nafsi yangu iwe fidia ya watu wengine. Yaani kiongozi anakuwa zaidi ya wale watu wengine, anatumika zaidi. Habaki tu pale kwenye uongozi, habaki tu pale kwenye nafasi. Ukipata muda utasoma Luka 22 mstari wa 52 mpaka ule mstari Luka 22 mstari wa 22 mpaka ule 27. Unaweza pia ukasoma Marko sura ile ya 10 na ule mstari wa 45. Unaweza ukaona mambo ya kiongozi na kutumika. Kiongozi ni kutangulia mbele. Tunasoma habari za kitabu cha Kutoka ile sura ya 15 mstari wa 20 mpaka 22. Wakati Miriam walipopita ile bahari ya Shamu, maandiko yanasema Miriam wakatangulia mbele akicheza na wanawake wengine wakaja nyuma yake wakiwa na matari wakimsifu Bwana aliyewapitisha kwenye bahari ya Shamu.
aliyemwangusha farasi Farao na jeshi lake, wakimtukuza Mungu. Miriam alitangulia mbele, wanawake wakaja nyuma wakimwitikia. Maandiko yanasema na Musa akawaongoza watu. Kwa kiongozi anatangulia mbele, anaonyesha njia, anaifanya ile njia, anakuwa mtendaji katika yale ambayo yamekusudiwa na yamepangwa ili kufanyika katika kama ni kanisa au taasisi, shirika au jambo jingine lolote. Jambo la tatu, kiongozi ni kuwa na uwezo wa kujisahihisha. Mara nyingine hapa panakuwa na ugumu sana, lakini hasa ili tufanye vizuri, tuwe viongozi tunaofanya vizuri au wenye uwezo wa kufanya vizuri, tunahitaji pia kuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kujisahihisha. Kujisahihisha mafundisho. Unajua, kufanya masahihisho sio kuharibu. Tukamwelekeza mpaka alipoelewa, alipofanya masahihisho akaondoa Jumatano akarudisha mafundisho Jumanne. Jumatano wa Masai kibao, sadaka anapata na maziwa anapata. Mgeukie jirani yako, mwambie matatizo yako hata kifamilia hufanyi masahihisho. Masahihisho kwa kiongozi ni maendeleo. Haleluya. Ni kufanya mambo yakae vizuri. Katika uchungaji wangu nimeamua kesi nyingi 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 kidogo, sio nyingi sana, lakini nyingine yani ni za ajabu sana. Naamua kesi, mama na baba wanashindana kwamba wewe unalala ukutani kila siku, mimi nataka nilale mwanzoni. Namwambia yule mzee, fanya masahihisho tu, wewe lala ukutani, wewe alale mwanzoni. Tatizo liko wapi? Anasema mimi najua mwanamke analala ukutani. Hebu jiulize, nani alikuambia mwanamke analala kwenye ukuta? Tatizo ni kuwa mtu ambaye hutaki kufanya nini? Masahihisho. Mambo mengi yanaharibika ni kwa sababu viongozi hatuna uwezo wa kufanya nini? Masahihisho. Tunapojaribu tu kufanya masahihisho tu jambo fulani, unakuta hapa tutaharibu. Hatuharibu. Haleluya. Hatuharibu, tunataka kitu kifanyike vizuri. Sasa hivi kwenye dhehebu letu tumeanza utaratibu, tunataka tunafanya masahihisho kidogo kidogo sana, asilimia zitoke kwenye tawi moja kwa moja. Lakini tumegusa hivyo, wataka kuharibu dini. Tunaharibu dini namna gani? Hatuharibu, ni masahihisho ili tufanye vizuri, kwa sababu kuna kelele kwamba zikitoka kwenye tawi hapa kwenye parish zinachelewa. Sasa ili zisichelewe, kila mmoja atambulike mbele za Bwana. Hakuna kupitia Bikira Maria, unapita moja kwa moja kwa Kristo. Bila masahihisho hatutafika. Kwa kiongozi ni vizuri na umuhimu uwe na uwezo wa kufanya nini? Wa kufanya masahihisho. Tuliposoma hapa panasemaje? Panasema manabii wakatafuta tafuta. Huo ni wakati gani ambao mtu atakuwa ameokolewa? Inawezekanaje? Sisi tumejaribu kufanya sheria, tumefanya hiyo, itakuwa namna gani? Wakaambiwa sio kwa ajili yenu, atakuja mmoja mwanamume anaitwa Yesu Kristo, atabeba dhambi na mateso ya watu wote, atawawezesha hao watu wataishi na kumtegemea Mungu. Biblia inasema malaika wanatamani kuchungulia. Ndio maana ukiokoka unapewa uwezesho. Wapendwa, kuokoka sio kujikaza. Kuokoka kuna neema ya Mungu inakuwa ndani yako. Kuna mambo Mungu amefanya masahihisho. Unaona mtu aliyekuwa anapenda ubaya tayari amegeuzwa anapenda mema. Haleluya. Ni vizuri kiongozi kufanya nini jamani? Masahihisho. Napata uwezo wa kufanya masahihisho. Jambo la ngapi sasa? Jambo la nne, uwezo wa kutatua mambo magumu. Katika masuala ya uongozi kuna kipengele hiki cha kutatua mambo magumu. Nadhani tunapopata viongozi, tumaini letu kubwa sana ni kuona viongozi wanatupeleka mahali fulani. Hayo ndio mawazo ya watu wote. Lakini sehemu kubwa ya uongozi nimeona ni katika kutatua mambo magumu. Nalikubali sana ninyi ambao mko hapa na ninyi ambao ni viongozi. Ukiwa kiongozi Watu wanakutegemea. Likitokea jambo lolote watu wanaangalia kiongozi anasemaje. Sasa kiongozi unahitaji upate uwezo, na sio kwa mwanadamu. Mungu ndiye akupe uwezo ili uweze kutatua mambo magumu, kwa sababu kila unaposhindwa kutatua jambo gumu unasababisha mambo matatizo mengi zaidi. Soma maisha ya Yesu Kristo alipokuja duniani. Soma tu maisha yake alipoanza huduma. Yaani maisha yake yote alikuwa anakutana tu na matatizo. Anakutana na watu wana matatizo yao. Wanamwambia bwana, ni halali kumpa Kaisari kodi au si halali? Hawa watu kupata pesa ya kulipa kodi kwao ni ngumu. Na wanamuuliza Yesu kama kiongozi, ili Yesu awasaidie kwamba jamani, kwa sababu ya matatizo yenu msilipe hizo kodi, wakati serikali inataka nini? Kodi. Hapo kuna kuchonganishwa kati ya Yesu na nani? Na serikali iliyokuwepo. Roman Empire ilikuwa inatawala wakati huo. Kwa hiyo Kaisari alikuwa anataka kodi. Sasa huyu ni kiongozi, anatakiwa atoe majibu. Yesu hababaiki, anayo neema ya kutosha. Anawaambia nileteni hiyo anwani na hiyo sarafu. Wanamletea, anauliza hii anwani ni ya nani? Wanasema ni ya nani? Ni ya Kaisari. Na hii picha, sanamu hii ni ya nani? Wanasema ni ya Kaisari. Anawaambia basi yaliyo ya Kaisari mpeni nani? Kaisari. Na yaliyo ya Mungu vile vile mpeni Mungu. Kesi imeisha. Uwezo wa kutatua mambo nini? Magumu. Kwa uongozi, Mzee Batemi anasema uongozi si kula kuku tu. Mimi nimeona tangu nimekuwa askofu wa jimbo miaka 8. Kwa kweli ile hamu nilikuwa naomba kula kuku miaka ya taabu nilipokuwa askofu iliisha. Kweli kabisa. Yaani nikifanya ziara tu huko jimboni tu, nikifanya ziara msosi ni kuku. Ni kuku. Soda. Hata hapa nimeambiwa ujiandae kwa kuku na soda. Unaona eh? Yaani miaka hiyo 8, hebu jaribu kufikiria. Si mpaka unafikia unaona kuku sasa hazifai, ni ile tu bamia kwa kweli. Miaka 5 nimekuwa makamu askofu, kwa hiyo najua. Sasa mzee anasema hivi, mzee Batemi anasema uongozi si kula kuku tu. Unakula kuku lakini utakutana na matatizo ya watu. Sasa uwe na uwezo wa kutatua. Usiwe tena kiongozi na wewe mwenyewe na wewe mwenyewe unakuwa na matatizo. Na ndio inakuwa vurugu. Unakuwa na uwezo wa kutatua matatizo. Akaletewa mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na Yesu ni kiongozi. Mwana mama ameshikiwa hapa nyuma na watu wameshika mawe. Wanamwambia Yesu, wanawake kama hawa Musa alituamuru tuwapige kwa mawe, wasemaje wewe? Na Yesu anawatazama wale watu, wanashangaa jinsi ambavyo wamesema. Kiongozi anatakiwa atatue tatizo, amtatulie huyu mwanamke au atatulie na hao wenye swali lao. Maandiko anasema Yesu akainama akachora chini. Na mhubiri mmoja anasema alikuwa anaandika dhambi zao. Sasa sijui kama ni kweli. Imeandikwa aliinama chini akachora. Jamani wahubiri mbona mnawaonea huruma, ni watu wa maneno mengi. Imeandikwa akainama akachora chini. Mimi mawazo yangu ninaona Yesu alikuwa anawapa muda hawa jamaa kama wanaweza wakaondoka au wakaendelea na swali lao. Lakini jamaa waondoke, wameshika mawe. Ni kama wanamuhimiza, unatuchelewesha, tupe majibu, huyu mama apigwe. Na yule mama hana ujanja, machozi yanamtoka. Anajua leo ni mawe na kifo kimeisha. Nina habari njema nikwambie, ukija kwa Yesu uhai unaanzia hapo. Mungu wetu apewe sifa. Yesu akainuka akawatazama wale watu akasema, asiyekuwa na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumpiga mwanamke huyu jiwe. Maandiko yanasema mawe yenyewe yalianguka kwenye mikono yao, alafu kila mmoja akafanya nini? Akaondoka. Na Yesu alivyomuungwana, Yesu sio mwaibishaji. Unajua kiongozi mwenye uwezo wa kutatua mambo magumu, hata yakitatuka hafurahii. Yaani Yesu hakuinua macho yake, alijifanya haoni, ameinama tu chini mpaka wanaume wote wametoroka. Alafu akainuka. Akamwona yule mwanamke yuko peke yake, akamuuliza, vipi mama, washtaka wako wako wapi? Hayuko hata mmoja aliyekushtaki? Akasema, baba, hakuna hata mmoja aliyenishtaki, wote wametimua. Akasema na mimi sifanyi nini? Sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena. Uwezo wa kutatua mambo magumu. Alikuwa anamtegemea Mungu, Mungu anampa neema. Yesu anatatua. Sasa kiongozi anatakiwa hivyo. Soma kwenye Biblia utakuta kila mara Anakutana na mtu tena, wanafunzi wake wanakutana na mtu kipofu. Wanafunzi wanamuuliza, Bwana, nani alisababisha huyu akazaliwa kipofu? Ni baba yake, ni wazazi wake, au yeye mwenyewe? Kwa sababu katika Torati ilikuwa inaaminika ukiwa na hali yoyote tu ya ulemavu, wewe umezaliwa katika dhambi. Ni tatizo hilo, kiongozi unatakiwa ulitolee majibu. Yesu anamwambia huyu hakufanya dhambi wala wazazi wake hawakufanya nini? Hawakufanya dhambi, bali kazi za Mungu zinadhihirishwa maadamu niko wapi? Niko ulimwenguni. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wakaja wajanja wanaopenda kuoa, wakamwambia, Bwana, ni halali mtu kuacha mke kwa kila sababu? Ni matatizo. Soma utakuta Yesu analetewa tu matatizo. Yesu anawaeleza hapana, sio halali. Anasema ni vipi basi Musa aliwapa watu hati ya kuwapa watu talaka, imekuwaje? Yesu anasema Musa alitoa hati ya talaka kwa sababu ya ugumu wenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Anatatua matatizo. Kiongozi kuwa na uwezo wa kutatua matatizo, hasa siku tulizo nazo kwenye ulimwengu tulionao. Kanisani matatizo ni mengi, kwenye siasa matatizo ni mengi. Kwa hiyo kiongozi unahitaji kumwomba Mungu ili akupe neema, kwa sababu matatizo kila siku yatakuwa yanakuja tu, yanakuja tu, yanakuja. Sasa unafanyaje? Unatatua. Na katika kutatua matatizo, niongeze kipengele kingine. Unaweza usimpendeze watu wengine. Linapokuja jambo la kutatua, kiongozi, wewe mtegemee Mungu, na ukiona umepata jambo sahihi na zuri kwa Mungu lifanye. Baadaye watu ndio watakuja kujua kumbe hili jambo lilikuwa sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Suleiman alikuja, wanawake wawili walikuja kwa mfalme Suleiman. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 ukisoma mstari wa kwanza mpaka 16. Wakaja wanawake wawili wakiwa na mtoto wamemshika, na wanawaambia mfalme, mimi na mwanamke huyu tumezaa siku tatu tu, tumepishana kuzaa siku tatu, na tukiwa katika chumba cha kulala, huyu mwanamke mwenzangu amemlalia mtoto wake akafa. Mimi nilipoamka nimnyonyeshe mtoto wangu nikakuta amenibadilishia. Kwa hiyo huyu mtoto aliyekufa ni wa kwake, huyu mtoto aliye hai ni wa kwangu. Kila mmoja ameshika, mwingine amemshika mtoto yule kwenye miguu na mwingine akamshika kwenye mikono. Imagine yale kale katoto ka siku tatu kameshikwa, wamama wanagombania. Suleiman anauliza, na wewe unasemaje? Anasema hapana, alivyosema huyo sivyo, mtoto aliyekufa ni wa kwake, mtoto aliye hai ndio wa kwangu. Suleiman akasema, sasa nyinyi wote mnasema mtoto aliye hai ni wa kwangu, mtoto aliye hai ni wa kwangu, tunafanyaje hapo? Suleiman hakuanza kulia. Kiongozi kwenye matatizo magumu, acha kulia, simama kama kiongozi. Mungu alimkataza Musa, akamwambia usinililie mimi, waambie wana wa Israeli wafanye nini? Wasonge mbele. Hatuwezi kukutana na matatizo kama viongozi alafu tunakwama, tunastaki. Matatizo yanakuja, tunaomba neema ya Mungu alafu tunaendelea wapi? Mbele. Najua nini alifanya Suleiman? Aliona hapa kumaliza hii kesi ni kupewa upanga. Akasema naomba niletewe upanga. Upanga ukaletwa. Akasema leteni hapo katoto, ninakakata nusu sasa hivi. Huyu mama atapewa nusu na huyu mama atapewa nusu. Huo uamuzi ulikuwa ni mgumu, lakini ulikuwa wa kutatua matatizo. Upanga ukainuliwa juu. Wakati upanga ukainuliwa juu, neema ya Mungu ikaingia. Yule mama ambaye mtoto alikuwa ni wa kwake akasema, mfalme, mimi nimkose huyu mtoto apewe mwanamke mwenzangu akamlee, kuliko mimi huyu mtoto afe wakati ni mtoto wa hai, acha akalelewe na huyu. Kuna watu ambao hawajui kutatua matatizo, wako tayari mambo yaharibike, yuko tayari jimbo liharibike, yuko tayari FPCT liharibike, yani hayuko tayari kuona kwa nini mimi nikose, ni afadhali mtu mwingine apate. Huyu mama akasema, mimi nikose apate mwanamke huyu. Suleiman aliposikia hayo maneno akasema, ngoja nisikilize vizuri. Wewe unasemaje? Yule akasema, mfalme umeamua kwa haki, kachanje katikati hapo katoto. Naona mfalme akasema, wewe mama usiye na huruma, hii inadhihirisha mtoto huyu sio wako. Ile hekima ikajulikana. Watumishi wa Mungu, msiogope kutatua mambo magumu. Kuwa na uwezo wa kutatua mambo magumu. Unapokuwa kiongozi, ukitatua jambo kunakuwa na kelele sana. Watu wanapiga kelele huko, isingekuwa hivyo, isingekuwa hivyo. Biblia inasema heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa nani? Wana wa Mungu. Kwa hiyo unakuta saa nyingine unapofanya maamuzi ya kutatua mambo magumu, Mara nyingine yanaweza yasipendeze sana, lakini kiongozi uwe na uwezo huo. Omba Mungu akupe uwezo. Maana moja ya supu utakazokunywa ni matatizo ya watu. Kila siku utakutana na matatizo ya watu. Sasa katika uongozi huku kuna watu wakorofi na kuna watu wazuri. Mimi nasema hivi, katika FPCT kama tuko watu 100, basi kuna watu 50 wanalikubali yale ninayofundisha. Lakini kuna watu 40 hawa wako katikati. Kwa hiyo tunakuwa wangapi? 90. Alafu kuna 10 hawalikubali kabisa, na inawezekana hata hapa mpo. Na hilo sio tatizo. Yaani hilo sio tatizo. Nachofanya na kujitahidi ni kuendelea kufanya. Ikikaa vizuri hawa 40 wasiokuwa na msimamo wao wanarudi kwenye 50, tunakuwa wengi zaidi. Lakini ikiwa na yumba yumba, hawa 10 wana chachu kubwa, wanaweza wakachachua hata hawa 40. Lakini kiongozi ujue kwamba niko hapa kutatua mambo magumu na unahitaji uwezo. Na saa nyingine pia usiwe na haraka sana. Sawa eh? Kiongozi usiwe na haraka sana. Sisi kila jambo limezungumzwa kinyume unataka kupambana nalo, utachelewa sana, utajiharibia. Saa nyingine puuzia. Bwana msemi amina. Wakati mwingine unapuuzia, unajifanya kama hujafanya nini? Hujasikia au hujaona. Huo ni uwezo pia wa kutatua mambo. Wanakuuliza vipi, mbona kama ili ushughulikii? Unauliza hivi likoje? Hujawahi kusikia huko watu jamaa huko mpaka wameshikana kabari, hata sijawahi kusikia. Unaona? Lakini ukitaka kusikia kila kitu utashindwa. Utashindwa mapema. Pia kutulia ni uwezo wa kutatua matatizo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wakati Yesu amepelekwa kwa Pilato kuhukumiwa, akaulizwa maswali mengi sana. Ukisoma ile sura ya 18 na 19. Baadaye Yesu akafunga, akusema, akakaa kimya. Pilato akamwambia, wewe hujui mimi nina mamlaka ya kukufunga na kukufungua? Yesu akajua umekosea sasa. Akamwambia, wewe usingekuwa na mamlaka isipokuwa umeipata kutoka wapi? Kutoka juu. Ila anaole aliyenitia kwenye mikono yako. Imeandikwa kuanzia pale Pilato akatafuta njia za kumwachia nani? Za kumwachia Yesu. Akajua, kumbe nina mtu hapa wa tofauti sana. Mungu wetu apewe sifa. Ugomvi wa wachungaji wa Ibrahim na wachungaji wa Lutu ni kwenye mifugo. Wachungaji wanapambana huko kwenye matawi, kwenye parishi, kwenye makanisa ya mahali. Lakini Ibrahim alikuwa na uwezo huo Mungu alimpa. Akaona hii vurugu hii ya wachungaji wangu nikiendesha mimi na Lutu tutaharibiana uhusiano wetu. Kamwita Lutu, kaa hapa bwana. Nasikia bwana, wewe ni mpwa wangu. Hawa jamaa wanakorofishana. Sasa wakiendelea kukorofishana hawa, tutakorofishana na mimi, tutaharibu mpango. Sasa unajua nakupa maelekezo. Tufanyeje? Wewe chagua, ukienda kulia mimi naenda kushoto. Ukienda kushoto mimi naenda wapi? Kulia, ili kusiwe na ugomvi kati yetu. Lutu akasema, basi kama ni hiyo mimi naona inafaa sana. Acha nikawaambia wachungaji wangu na tutachagua mahali pa kwenda. Wakachagua upande wa kufanya nini? Wa kwenda. Ugomvi uliendelea. Jamani, Tanzania bado kubwa sana. Haleluya. Dar es Salaam sasa tunakaribia watu milioni 7. FPCT tuna watu 20 na ngapi? 20. Jimbo la Pwani
Jimbo la Pwani na watu 23.
23. Mmegawana sasa.
Tumegawana ni kama milioni 12 sehemu moja,
12,000. 12,000.
sehemu moja 12 sehemu moja kama
12,000, 13,000.
ndio.
Kwa hiyo ni watu 26,000 sasa. Au 25. Katikati ya watu milioni ngapi? Hebu mgeukie mchungaji mwenzako, mwambie unagombaniana vipi hawa washirika wakati tuna watu wa kutosha? Nisaidie tu mwambie. Tuna watu wengi. Haleluya. Hata mwimbaji wako akitoka akaenda mahali pengine, wewe usishughulike naye. Wewe endelea, tuna watu wengi. Unapoteza muda kupambana na huyo. Utaanza kuchelewa, amemchukulia mshirika wangu, haja kuchukulia wewe una mshirika, washirika ni wa Yesu Kristo. Acha waende. Endelea kutafuta kundi lingine. Na Mungu akiona anasema heri kutoa kuliko kufanya nini?
Ukiona mwimbaji mzuri ametoka ameenda kwenye tawi lingine ambalo sio la upande wako, sema asante Yesu, tumetoa huyo. Hata kama ana uwezo wa kutoa fungu la 10, sema sawa. Hapo pagumu nitarudia. Uwezo wa kufanya nini jamani? Wa kutatua mambo magumu. Tunahitaji neema. Na mimi ninavyofundisha hapa sio kwamba mimi nimehitimu. Ninachofanya ni hivi, ninayasahau ya nyuma, ninakaza mwendo mbele. Haleluya! Yale ambayo nagundua sikuyafanya namna fulani, sasa nayasahau ili ya mbele niendelee mbele zaidi. Kutatua mambo magumu kuna changamoto zake, lakini huo ni uwezo wa kiongozi. Abrahamu akatatua, kukawa na ushwari. Hata Lutu aliposhambuliwa na kutekwa, Abrahamu hakushangilia kwamba afadhali sasa wewe ulikuwa unataka mambo hadi kakufukuza. Maandiko yanasema Abrahamu akachukua vijana 314 wakaenda kumkomboa Lutu pamoja na familia yake na watu wake. Kwa hiyo hata ikitokea tumeachana kwa namna fulani, kwa kiongozi mwenye uwezo wa kutatua mambo magumu, nikipata shida bado wewe ujue mimi ni mwenzako. Mungu wetu apewe sifa. Huo ni uwezo. Mungu wetu atusaidie. Jambo la mwisho, uwezo wa kupokea ushauri na kupima. Kiongozi unapaswa pia kuwa na uwezo wa kupokea ushauri na kufanya nini? Na kupima. Mara nyingi haya mambo yanachanganya sana. Kama kiongozi huwa anakuwa na washauri. Kiongozi anakuwa na washauri. Wanaweza wakawa wengi, wengine wanaweza wakawa wanatambulika kabisa, hawa ni viongozi, hawa ni washauri wa kiongozi. Ni sawa kabisa. Lakini unatakiwa uwe na uwezo pia wa kupokea ushauri na uwezo wa kufanya nini? Wa kuupima, kwamba huu ushauri nilioupokea ni sawa, unafaa kwa wakati huu. Kwa sababu kama utakuwa na uwezo wa kupokea ushauri na kuupima, kiongozi utayumba. Kwa sababu kila mtu ana ushauri katika kila jambo. Kila mtu ana ushauri. Kuna mmoja ana ushauri kwa sababu ya vile anavyoona, lakini Mungu amekuweka wewe kuwa kiongozi, anataka uwe na uwezo wa kufanya nini? Wa kupokea ushauri na kuupima, ili ukiona hauko sawa unauacha ule, kwa sababu mwisho wa mambo yote atakayewaua ni nani? Ni kiongozi. Kwa sababu ni wewe. Yule atasema mimi ni mshauri, akikushauri ukakubali ushauri usiofaa utaharibikiwa. Tunasomaje katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura ya 10, ukianzia mstari wa hata ukianzia wa kwanza mpaka 14, ukienda ule yule Rehoboamu alipopokea ushauri, wazee walikuja wakampa ushauri, wakamwambia bwana, hawa watu unaowaongoza hawa waongoze kwa upole na utaratibu, usifanye kama vile baba yako alivyofanya nini, alivyofanya. Maandiko anasema huyu bwana akatulia, akaita vijana, akawauliza vijana, nifanyeje jambo hili? Wakamwambia hapana bwana, usifanye hivyo. Baba yako kama alifanya kwa kuwapembeleza, wewe kaza sana, shughulika na hawa watu. Imeandikwa huyu bwana akaupokea ule ushauri wa vijana, akaacha ushauri wa wazee, na akawa hafai machoni pa watu. Mara nyingine hapo vijana wamelaumiwa kwamba walifanya vibaya. Hapana, hawa vijana hawakufanya vibaya, walipeleka ushauri mbaya. Kiongozi akafanya nini? Akaupokea, akashindwa kufanya nini? Kuupima. Kwa sababu ni vijana hao hao. Daudi akiwa na miaka 17 ndiye aliyemshauri mfalme Sauli akiwa na umri wa kutosha. Anamwambia mfalme, huyu Goliati anayetukana Waisraeli hana nafasi kwa taifa la Israeli. Mungu atamtia mikononi mwangu. Mzee anamwambia hapana bwana, wewe kijana mdogo, ukapigana vita miaka 40. Akamwambia mzee, si neno. Yule Mungu aliyeniokoa na makucha ya simba, makucha ya dubu, ataniokoa na mfalme huyu asiyetahiriwa. Hayo kabisa inakakaje? Akamwambia mimi hapa niko sawa. Anamwambia achukua vifaa, anamvalisha yule kijana vifaa. Daudi anavijaribu vile vifaa, hakuvidharau, alivijaribu. Alafu akamwambia mzee, hivi vyuma ngoja niviache kwa sababu sijakuwa na mazoezi nao, ila nitakwenda na kombeo na jiwe langu, mimi nitaenda kushughulika na yule Mfilisti. Mfalme akakubali, ule ushauri ukaleta majibu Kwa hiyo sio kwamba vijana wana ushauri mbaya. Unatakiwa tu kupima. Halo, ukipima ushauri unakusaidia. Na kama kiongozi utashauriwa tu, utashauriwa, kila mtu anaona hili fanya hivi, hili fanya hivi. Sasa na wewe ukishashauriwa hivyo, nenda kwa mzee, mwambie mshauri wa ajabu, unanishaurije mimi jambo hili? Haleluya. Ukisoma kwenye Biblia utaona kuna watu wengi sana walishauriwa, na katika zile shauri pia walifanya vizuri. Musa alishauriwa na baba mkwe ambaye ukimsoma vizuri ndio anatoka kwenye kabila la Midiani, lina asili ya kutoka kwa Abraham. Lakini huyu mzee hakuwa Mwisraeli. Kamwambia Musa, hiki unachokifanya sio kizuri, kusimamia kutwa nzima hao watu itakuumiza, itadhoofisha afya yako. Fanya hivi, weka watu wa mamia, weka watu wa mahamsini, weka watu wa nyumba kumi kumi, wawe na mtu mmoja atakayetatua hayo matatizo. Na ukiona inafaa, pokea huu ushauri wangu. Kitabu cha Kutoka sura ya 18, 19 unakuta hizo habari. Na Musa akapokea ule ushauri. Ule ushauri ukawa mzuri kabisa Musa alipofanyia kazi. Maana yake Musa aliupima ule ushauri, akaona unafaa. Haleluya. Mfalme Ahasuero alifanya sherehe kubwa sana. Kitabu cha Esther sura ya kwanza yote ukisoma. Alikuwa ana malkia anaitwa Vashti. Sherehe ilipokuwa nzuri, akataka kumuita Vashti aje ili awaonyeshe kadamnasi yake jinsi mkewe alivyo mzuri. Na walikuwa wamelewa pale wanafurahia. Maandiko anasema yule Vashti akakataa kuja. Ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa mfalme. Hata wewe leo hapo ukimuita mke wako kama uko hapa, alafu mwambie mama njoo hapa mke wangu nikutambulishe, abaki kwenye kiti ya Kigoma hapa. Nadhani kama hujaokoka vizuri utaokoka tena. Au jicho utakalomtazama atajua tu leo hakutalalika. Lakini huyu mfalme nashangaa sana, wala hakuwa na shida, akaendelea na sherehe, kaendelea na sherehe. Watu wakamwambia mzee amegoma, mama amegoma kuja, akasema hamna shida. Sherehe ikaendelea. Unajua utakiwi uwe na jaziba kama kiongozi. Haleluya. Sio na jaziba kama kiongozi. Sherehe ikafanya nini? Ikaendelea, ikaisha. Ilipoisha sherehe, baadaye akawaita watu wanaojua sheria. Imeandikwa hivyo. Akawauliza, tufanyeje juu ya huyu malikia? Wale watu wakamwambia mfalme, hili jambo alilofanya malikia halikukukosea wewe tu, limekosea na jamii nyingi tu. Na kwa sababu hiyo wanawake watakosa kuwa na heshima kwa mabwana. Sasa sisi tunakushauri, ukiona vema muondoe kwenye ufalme. Lakini walimwachia mfalme mwenyewe kama anaona vema. Mfalme alipopima ule ushauri akaona hapa mama anaondoka. Akamuondoa. Naona. Lakini alipima, ushauri ulikuja, akamuondoa. Baadaye ndo akapatikana nani? Esther. Walimu wa ufunuo wanasema ilikuwa tu ni mpango wa Mungu Vashti akatae, Esther achukue nafasi. Inawezekana ni mpango wa Mungu fulani amegoma, umekuwa mchungaji wa tawi. Inawezekana ni mpango wa Mungu fulani amegoma, umekuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la mahali. Kuna mpango wa Mungu kuwa wewe kiongozi, hauko kwa bahati mbaya. Haleluya. Lazima ujue unapokuwa kiongozi sio kwa bahati mbaya, mbingu zinafahamu. Mungu wetu apewe sifa. Kuna mtu anaitwa Haman. Ukisoma kitabu cha Esther, Haman alikuwa yuko Babeli, na kuna mtu anaitwa Mordekai. Mordekai alikuwa ni Myahudi wa kabila la Benjamin. Alikuwa na mjomba wake anaitwa Esther. Esther alipata neema ya kwenda ikulu kwa nafasi hii ya huyu Vashti. Lakini Haman akawa na tabu na Mordekai. Kila akiingia ikulu watu wote wanainama na kusujudu namna hii, lakini Mordekai anasimamia sheria za Kiyahudi, hainami. Baadaye ikamuumiza sana, akaona nitakapokuwa naenda kwa mfalme watu wote wananiinamia na mimi nimepewa nafasi kubwa, isipokuwa uwezo wa kushauriwa, uwezo wa kupokea ushauri na kufanya nini? Na kuupima. Na unapopewa ushauri kama kiongozi ni vizuri sana kupima. Alafu unaweza ukaufanyia kazi baada ya kupima ule ushauri kama uko sahihi. Kwa sababu mara nyingine ushauri unaweza ukaponza kiongozi, na ukishafanya na umeshauriwa na hujapima vizuri, ndio maana mambo mengi, matatizo mengi tunakutana nayo.
Kwa sababu kiongozi alipewa ushauri alafu hakupima ule ushauri. Lakini pia kuna ushauri unaweza ukapewa na ukaupima na bado ukaufanyia kazi, na ule ushauri ukaleta tija, ukaleta nafuu, ukaleta mambo mazuri sana. Hamani akarudi nyumbani akawaambia rafiki zake, imeandikwa pamoja na mke wake, jamani, mimi naitwa kwa mfalme, lakini kila nikiingia kuna mtu yuko pale anaitwa Mordekai, sisikii furaha, nifanyeje ili nikiingia kwa mfalme niwe na furaha? Mke wake na kile kikundi kilichokuwa pale nyumbani kikamwambia, fanya hivi, tengeneza mti alafu fika mtundike kwanza Hamani. Shamtundika Hamani, wewe utaingia kwa furaha kwa nani? Kwa mfalme. Yaani ushauri wa kuua, hata apimi kwamba huyu jamaa naye yuko ikulu hapa kwa mfalme, tunafanya kazi pamoja naye, nikimuua tu kienyeji yenyeji kitu italetaje? Kunakuwa na tija gani? Damu yake ina thamani kubwa, hapimi huo ushauri. Maandiko yanasema Hamani akachukua ule mti akaenda nao akauhifadhi pale. Kumbe usiku ule ule naye mfalme naye anapata shida juu ya mambo fulani, ameangalia kwenye mahesabu yake hapati majawabu, kwa sababu Esther ameomba nafasi kwa mfalme na amepewa nafasi, hajatoa hitaji lake. Usiku huo mfalme amesumbuka sana, naona akatafuta mpaka akapata majawabu. Wamekuja kwenye kikao pale, wanaongea Hamani pamoja na mfalme na Esther. Esther anaulizwa ni nini unachotaka hata nusu ya ufalme upewe. Esther anamwambia mfalme, ningeweza kujizuia, lakini kuna mtesi ambaye anataka kutuua watu wako. Mfalme anauliza huyo mtesi ni nani? Anasema kama ingekuwa ni mtu mwingine nisingemtaja, ni huyu Hamani aliyokuwa mbele yako. Maandiko anasema mfalme anatoka nje kwa hasira ili arudi ndani, labda hasira itapoa, maana Hamani ni mtu wake wa karibu sana. Wakati mfalme ametoka nje, Hamani ili ajisalimishe uhai wake akaenda miguuni kwa nani? Kwa Esther, akapiga magoti akashika miguu ya Esther. Na pale ilikuwa kuna, pale ni ikulu, kuna viti vya namna mbalimbali, kuna vitanda vya kupumzika pale. Amemshika huyo miguu akimwomba msamaha kwamba Esther, maisha yangu yako mikononi mwako. Mfalme alivyorudi kuingia ndani anakuta ala, yaani huyu jamaa pamoja na kutaka kuwaua watu wa jamii ya mke wangu, lakini ndio anataka kunifanyia jeuri, ananishikia kipusa wangu miguu. Hapa imeshaharibika. Anauliza huko nje kuna nani? Kuna chombo chochote cha kuia? Anaambia kuna mti huko hapa. Anaambia chukueni huyo Hamani, tundikeni kwenye mti. Anapewa ushauri wa kuua bila kupima. Haleluya. Wakati mwingine kiongozi unapewa ushauri wa kumuondoa mchungaji mahali fulani, usifanye haraka. Kaa kwanza, pima. Huwezi kujua mizizi ya yule mtu alivyoiweka pale. Hujui ana watu wangapi nyuma yake ambao wanamwamini. Usifanye haraka, pima. Ukiona hailipi, achia, acha. Kwa sababu msalaba ule ule, mti ule ule aliyemtengenezea Haman, aliyemtengenezea Mordekai, mti ule ule. Kwa lazima uwe na uwezo wa kupima. Mungu wetu apewe sifa. Mimi nakaa mji mmoja, watu wanalima mpunga. Na kuna wakati huwa wanaanika mpunga, alafu Mungu analeta mvua. Sasa watu wanaoanika mipunga wanataka jua liwake, si ndio? Hao hapa Dar es Salaam wauza ashikilimu nafikiri wanapenda mvua inyeshe. Wauza maji baridi wanapenda mvua inyeshe. Yaani siku mvua ikinyesha, wanapotoka tu kwenye majumba yao na yale manini yale ya kubebea yale, wakiona mvua inanyesha hivi kama wanalani juu, Mungu Mungu tuangalie tutashinda na njaa leo. Lakini kuna watu nao wanataka mvua na kuna watu wanataka jua. Sasa Mungu anapima, yeye ni mwamuzi, anaamua itanyesha, skilimu ziharibike, ziharibike, mvua itafanya nini? Itanyesha. Wakati mwingine unakuwa kiongozi unafanya maamuzi ya namna, acha shikilimu ziharibike, lakini jambo lifanye nini? Liende. Kama angekuwa anasikia maamuzi ya kila mtu ataharibu. Yeye ndio anayeamua. Niliona katuni fulani juzi juzi hapa, nimeisema siku moja nikihubiri. Niona katuni moja, ni kama ni mtu tu naye alifikiri.
Mbona swala anakimbia, yani swala amepangwa kwenye ile katuni, anakimbia mwendo mkali sana. Alafu juu ameweka kaduara, wameandika hivi, swala wakati anakimbia huku nyuma kuna chui. Chui anakuja mbio, anafanya nini chui? Si ile amkamate swala? Swala anasemaje? Mungu niokoe na majaribu. Na swala na chui anasemaje? Baba unipe riziki yangu ya kila siku. Atakayeamua pale ni nani jamani? Nani atakayeamua pale? Ni Mungu. Sala inakwenda yote inakubalika. Huyu anaomba Mungu amuokoe na majaribu, kwa sababu mjaribu yuko wapi? Yuko nyuma. Na huyu jamaa mjaribu na sababu ulishasema riziki yangu ya kila siku. Maana swala anakata mbuga. Sasa Mungu anakuwa muamuzi, anapima aamue afanyaje. Viongozi wa FPCT mwe na maamuzi. Haleluya. Unapima unaona, uamuzi huu acha nifanye hivi, kwa sababu mwisho wa siku ni wewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Baada ya kusema hayo jamani, nimeona kwa leo ni mambo muhimu. Mambo mangapi jamani? Matano. La kwanza, kumtegemea nani jamani? Kumtegemea Mungu. Kama kiongozi mtegemee Mungu. Fanya uhusiano wako, zidisha mahusiano yako na nani? Na Mungu. Jambo la pili, uwezo wa kufanya nini? Uwezo wa kuongoza. Unakuwa na tofauti ya kiongozi na kufanya nini? Na kuongoza. Mwambie Mungu nisaidie uwezo wa kuongoza. Jambo la tatu, uwezo wa kufanya nini? Wa kusahihisha mambo. Naweza ukasahihisha mambo ni vizuri. Naona hapa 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 kwa hivyo tunasahihisha. Tusiweke tu maamuzi yale ya wakati ule, kwa sababu wakati ule tulikuwa tumeamua hivi, basi tunashika hivyo hivyo. Tunaweza tukasahihisha. Masahihisho sio kuharibu, ni kufanya mambo ya boreke yawe mazuri. Jambo la nne, uwezo wa kufanya nini? Wa kutatua mambo magumu, kwa sababu katika uongozi hayo ni mambo yatakuja. Kwa hiyo unaomba Mungu akupe uwezo uwe unapata neema ya kutatua mambo magumu. La mwisho, uwezo wa kupokea ushauri na kufanya nini? Na kuupima. Yaani ushauri unakuja, unaupokea na wewe unaupima. Ukiwa sawa, basi fanya ile jambo. Ukiona si sawa, usiwe hata na haraka. Unaweza ukachelewa chelewa kidogo, chelewa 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 mpaka baadaye unapata clear kabisa kwamba hili nimeamua hivi. Sawa, naomba tusimame. Tunasema asante, twasema asante, twasema asante. Ewe Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Baba twasema, Baba twasema asante, twasema asante, ewe Mungu. Hebu tuinue mikono yetu juu tumshukuru Mungu wote kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa wema na fadhili zako. Asante Bwana kwa ajili ya siku hii ambayo umetupatia. Asante Mungu kutupa neema na kibali machoni pako Jehova. Sisi watoto wako jioni ya leo, mchana wa leo, masaa haya Bwana, tumekuja mbele zako katika tendo hili kubwa ambalo tunakwenda kulifanya mchana wa leo. Tunakwenda kuwaombea viongozi wa jimbo letu la Pwani la Dar es Salaam na hatimaye kufungua jimbo la Dar es Salaam na kuwatakia baraka za Bwana katika utendaji wao. Mungu wetu tunakushukuru. Tubariki kwa tendo hili takatifu mchana wa leo. Utukuzwe Mungu na uhimidiwe kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Asante, naomba tukae na moja kwa moja nimuite mchungaji na Askofu Zambi wafike hapa mbele na mke wake, watafanya viapo, alafu baada ya hapo tutafanya maombi kwa ajili yao.